Yes, bwana mtazamaji, it's ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa mimi na wewe. Mimi naitwa Twitch. Kwa Instagram unaweza kaandika twitch_jeff_jerry na mambo mengine yakaendelea. Lakini leo niko blessed kabisa na exclusive interview ya kijana mmoja ambaye ana kipaji cha kuimba na ameshaweza kutuonesha Watanzania na baadhi ya mashabiki na tumeweza kumpokea. Lakini nikaona sio mbaya leo niweze kumtafuta kutokana na the way watu tulivyompokea, tukamjua yupo kwenye mahusiano yake, watu tukafurahi pia na ule muunganiko wa mahusiano yake. Lakini mambo mengi yametokea na vitu kama hivyo, mara penzi limevunjika, jini mkata kamba sijui katokea wapi. Nikaona sio mbaya, kwa nini iwe hivi? Liki, nini kimetokea? Nikaona sio mbaya niweze kumtafuta ili tuweze kupiga naye story moja mbili tatu. Nakumbuka mahusiano ambayo GIGY Money alikuwa nayo na kijana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Lick. Yeah, Lick TZ. Na aliweza kutoa ngoma naye, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kupitia platform tofauti tofauti, pia hata pia YouTube. Lakini sasa hivi pia tumemwona dada Gigi, GIGY Money kwenye penzi jipya na msanii Msomali kutoka kwenye kiwanda cha Singeli, na watu wakajiuliza tena, vipi, imekuwaje? Mbona penzi lile na Liki lilikuwa la nguvu limekuja kwa kasi na vitu kama hivyo kupelekana nyumbani. Tuko na msanii mwenyewe hapa tuweze kuongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, kuhusiana na maisha ya muziki wake, pia na maisha ya mahusiano, mapenzi. Unajua bwana, mapenzi yana run dunia. Karibu sana kwenye hii hapa interview na tupo na msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, Liki. Inakuwaje my brother?
Bwana shwari kama kaa kinyamwezi,
Uko poa? Mzee wa kupoa mwanangu. All the time ni mtu fulani hivi ambaye mpole, sio mwongeaji, the way unavyoonekana na the way ulivyo halisi. Hii hasa inakuwa inatokana na nini? Ndio ulivyolelewa, wazazi ni mtu mmoja mpole, au unapoonaga kamera kidogo kama kuna aiba ya aibu fulani, vitu kama hivyo,
tabia mzee wangu.
tabia?
Yeye unajua kila mtu anazaliwa alipozaliwa, na pia kila mtu anagewa baraka aliogewa pia na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza kusema kimya wangu na upole, tabia tu ambayo ninao.
Hivi ishawahi kutokea labda mtu kukuonea kutokana na upole wako, au mtu kumind labda kusema Liki wewe mpole sana bwana, unaboa labda na vitu kama hivyo? Ishawahi kumkera mtu huo upole wako labda?
Yeah, watu wengine naweza kukaa na watu ambao wachangamfu sana, wanatamani mimi pia niwe kama vile. Sasa sometimes mimi siwezi, unajua mimi nagonga ngumi.
Usiniambie baba.
Upole lakini ile mtu asiendeleze.
No, okay, sawa. Liki, watu wamekujua wewe ukiwa kwenye mahusiano na GIGY Money, which watu pia walivutiwa sana na mahusiano yenu. Lakini sidhani kama watu walikuwa wanajua Liki ametokea wapi. Ndio tunamuona ni msanii, lakini huu muziki, safari yake ya muziki ilianzaje anzaje hapa kabla tujaanza kumuona kwenye mahusiano na GIGY Money?
Wa kitambo mzee wangu. Sababu la muziki imeanza tangu niko I think kama darasa 5 hivi. Nilikuwa naimba kaswida, unajua? Kama sio watu wa madrasa tunaimba kaswida na vitu vingine. Kwa hiyo katika kuimba imba kaswida, mwisho wa siku ndio hivyo tukakutana mashikaji shuleni. Wanaimba Bongo Flava, ila wazazi walikaza sana mpaka mimi kuja mpaka kwa walitaka niimbe kaswida, lakini ndio hivyo Mungu pia akasema pengine huu ndo itakuwa ni daraja lake, afu vingine vitafuata baadaye.
Okay, ngoma na ulioshirikiana na GIGY Money ilikuwa ni ngoma yako ya ngapi kutoa katika muziki?
I think ngoma kama ngoma yangu ya 4 au ya 3 ya 4 hivi.
Ngoma ya 4.
Ya 3.
Ambazo hizo zingine ulifanya wewe mwenyewe as a solo artist.
Nilifanya mimi unanisumbua ya kwanza, ya pili ulipo nipo, ya tatu ilikuwa ni tubadilishane moyo I think. Ya 4 ndio ikawa I need you. Yeah, na nikacheza kibao changu kingine Sanamu. Yeah.
Vipi, upo chini ya management, muziki wako unauendeshaje wewe mwenyewe kikawaida, labda mtu ambaye anatamani kujua?
Hapana, mimi niko mwenyewe tu brother. Sina management wala sina nani, napambana kama hivyo na wanangu kama unavyoona tuko studio vibe kinyamwezi. Yeah.
Sawa, mahusiano yako na Gigi, watu hawajajua sana yalitokaje tokaje mpaka watu wamekuja kuwaona, which tuliona una upendo mkubwa wa kutudhihirishia wewe mwenyewe na GIGY Money akiwemo, kutokana na maisha ambayo mlikuwa mnaishi. Tunakumbuka GIGY Money aliingia kwenye matatizo akapelekwa hospitali, tunakumbuka ulikuwepo pale, moment nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea. Watu wakawa wanajiuliza mbona GIGY Money ni mtu mwenye mizuka sana, mtu mwenye vibe sana yani, anawezaje kuishi na Liki ambaye ukimwangalia ni kijana kama mpole, hamuonei na vitu kama hivyo. Hem, tuanzie hapo labda. Wewe na Gigi mlikutana wapi mara ya kwanza kabisa, labda kwa mtu ambaye anajiuliza Liki?
Sasa tupige story hizo mzee wangu hizo.
Huenda unajua mashabiki, unajua mlivyokuwa pamoja kwenye mahusiano, mmetengeneza mashabiki, huenda ambao mashabiki wa Gigi wamekuwa mashabiki wako, mashabiki wako wengine wamekuwa wa Gigi, lakini wameona sasa sintofahamu, penzi limevunjika.
Watu wanatamani labda kujua story. Tupitishe japo sio kwa undani sana, kwa wale tu ambao wanajiuliza na ambao ni mashabiki ambao wanatamani hasa kuwafuatilia maisha yako kuyajua.
Basi ngoja tuende tu kwa ufupi. Naweza kusema ni wakati wa Mungu tu. Yeah, mpaka vile vyote vikatokea na vitu vingine. Yeah, inabidi tumshukuru Mungu pia.
Kilichokukutanisha wewe na Gigi ilikuwa ni mziki au yalikuwa ni mahusiano?
Hii ni I think ilikuwa ni mahusiano tu hivyo.
Then baadaye ikaja kutokana na mimi msanii nafanya mziki na wewe sio mbaya mkashirikiana. Na sawa, collab yako wewe na Gigi umeiona wapi hasa kwenye stage zako waweza kupanda labda kimziki na vitu kama hivyo?
Pakubwa sana kwa sababu si msanii mdogo yule, ni msanii mkubwa katika generation. So kuna sehemu nimejiona nimefika, namshukuru pia. Yeah.
Kwamba kwa namna moja ama namna nyingine Gigi amekunyanyua.
Amesupport sehemu fulani. Mungu ambariki sana. Yeah.
Kuna pesa ambazo ulikuwa unatoa pale katika video, audio au yeye ndo alikuwa anasimamia au ilikuwaje situation? Mlikuwa mnachangia kwa pamoja?
Hivyo vitu vya ndani. Hivyo vilikuwa vitu vya ndani hivyo. Yes, ni
Hivi ulikaa na Gigi kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka hivi mmekuja kuachana?
focus music, inabidi tu focus katika music sana. Inabidi tu focus katika music sana.
Haikufika hata miezi mitatu lakini.
Tu focus katika music mzee wangu, hizo stories hizo kidogo tutaongea unajua tukiwa
Sawa, mimi natamani tuongee liki kwa engo labda ya ukubwa, kuwaelewesha hasa watu kitu ambacho kinachoendelea na labda hata kama vitu vimepita ili tuweze kuweka sawa watu wasiwe na maswali maswali. Unajua baada ya kumuona watu Gigi Money yuko na Msomali, watu wakajiuliza sana, mbona tulitambulishiwa mpenzi mwingine wa Gigi, mbona kama imekuwa ghafla, tatizo ni nini hasa? Huenda watu hapo wanajiuliza. Na je, wewe na Gigi kweli mmeachana, penzi limevunjika au ikoje?
da bwana, mpaka sasa sijajua.
Kwa mashabiki faida yao.
Sijajua. Sijui chochote.
Tunamuona Gigi yuko na Msomali, vipi ambacho kinachoendelea pale?
Bwana mimi sijajua chochote. Yaani mpaka sasa hivi sijui chochote. Mimi nipo tu napiga music kinyama mzee.
Mara mwisho kuongea na Gigi lini labda?
Sikumbuki pia.
Na maisha ni muda.
Sio muda sana lakini sikumbuki. Yeah.
Kwenye masuala ya mapenzi, kukaa na mpenzi wako kwa ndani ya wiki labda bila kuonana, bila kuwasiliana, kwako inakuwa inakupa tabu au ni kitu cha kawaida?
Inategemea, wengine wanakuwa wako busy lakini wanakuwa na real love. Kwa hiyo ni inategemea. Wengine wapo na wapenzi wao mpaka miezi hawaongei. So wapo wanajeshi huko wanasafiri, hawashiki masimu. Wanaenda kwenye mavita hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu tu unabidi uwe na kujicontrol na kuonyesha upendo wa kweli basi kinyama mzee.
Kwa hiyo kinachoendelea na Gigi ni kazi au kweli penzi limevunjika?
Mimi sijajua mzee wangu. Yaani hapa tuna focus katika music. Piga music mwingi sana mwakani tutakutana.
Unasema?
Mziki mwingi sana hapa. Music tu kinyama hizi. Tunachapa kwa hiyo. Kinyama.
Ni kama hutaki kuweka ukweli au hutaki kuongelea maisha ambayo yamepita au mahusiano ambayo yamepita wewe na Gigi Money.
Unajua nikwambie kitu bro.
Au hiyo imekaa?
Haimaanishi kuwa ni upo katika mapenzi au ulikuwa katika mapenzi au rafiki, ndugu, lakini kuna wakati Mungu anaweza kukuletea mtu, lakini kwa sababu pia unajua kwa hata kama akiwa yule mtu hayupo au yupo, pia ni sababu ya Mungu. Kwa hiyo ni tunapaswa kushukuru tu Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa hiyo
Kwa ukimaanisha kwamba huenda ni mipango ya Mungu penzi lako wewe na Gigi kuvunjika.
inawezekana Mungu kapanga.
Kwa sababu hata mara kwanza hukupanga wewe, ni Mungu ndo ambaye amepanga kuwakutanisha.
Yeah. Focus.
Na vipi swala tunakumbuka kuna clip ambayo ilionekana ulikuwa umeenda kumtambulisha mamako, mamako alipelekewa zawadi na Gigi pale na vitu kama hivyo. Na vipi sasa ili swala kama ndo kama unavyosema Mungu huenda amefanya tuachane na vitu kama hivyo, kwa mama ilikuwaje labda? Na mama yako mara kwanza kusikia Liki una date na Gigi Money, kwake ilikuwaje labda walimpokea vizuri au ilikuwaje hapo scenario?
Yo mwanangu umepata wapi kwanza?
Tunakumbuka tuliona, tuliweza kuposti, mliposti wenyewe kama sio GIGY Money, kitu kama hicho. Aliposti mlionana na mamako. Tena location ilikuwa ni nje kwenye gari pale, mamako amemuona kahagiana, kapewa mpaka zawadi.
Kweli? Kweli? Lazima sikumbuki mzee wangu.
Haujawahi kumpeleka mamako, I mean GIGY Money kwa wazazi wako?
Ni tushakutanaga pia. Hivyo.
Wazazi walimpokeaje lakini?
Shwari mzee. Yaani hatuna shaka, si ni binadamu mzee wangu. Kwa kuna kitu chochote kinachotokea au kinachoendelea ni poa. Mimi mbona niko shwari man. Niko shwari kabisa bro.
Tuhesabuje mashabiki
Tuhesabu vipi?
mahusiano ya Liki kwamba ameachana na GIGY Money au ikoje?
Mashabiki ndio wajiulize hapo. Mimi ni brother, mimi na focus tu na music for this time.
Huenda Liki alikuwa na plani za kumuoa GIGY Money. Kutokana na mambo ya udini na vitu kama hivyo imeshindikana.
Mungu akipanga inshallah, kwa sababu wote binadamu bro. Yeah.
Gigi sasa hivi vipi? Simu zinaita?
Yeah, sometimes na vitu hivyo yani.
Unajua unavyoongea hivyo watu wanakuona, wanaunganisha picha hasa kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Liki na Gigi huenda mahusiano hapa hayapo sawa kabisa.
Kwa nini sasa? Sisi tuna focus katika music bwana, muziki. Yes, mwana soko letu sasa hivi lilivyokuwa, kwa inabidi tu mawe mengi sana ya music. Piga nyimbo nyingi sana, tukutane mwakani hapo.
Kwa wale wanaosema kwamba Msomali amempokonya Liki GIGY Money, unaweza kuwaambia nini?
Mimi sijajua bwana vitu hivyo.
Lakini unamuona GIGY Money akiwa ana trend kwenye mitandao na msanii Msomali.
Sijajua pia, sijaona. Mimi nipo na focus na music bro. Yaani kuna vitu vingine ambavyo mimi nakuja tu nasikia kama hivi.
Hata Instagram utembelei page ya GIGY Money sasa hivi.
Na nini, mimi na Instagram napita pita. Yeah, lakini vitu vingine mimi hata sijui vinavyoendelea, mimi na focus tu na music.
Nyimbo mpya ambayo imeachiwa Mama Mkali akiwa na Msomali umeisikia pia?
Mama Mkali. I think.
Umeisikia? Ambayo ameshirikiana naye Msomali.
Sijajua.
Unaipa asilimia ngapi? Unaipa asilimia ngapi ile singeli? Maana ni wimbo aina ya muziki tofauti kidogo Gigi amefanya.
Nimesikia sound kali sana kinyama, noma sana bovu. Mungu abariki mashallah.
Vipi lakini unavutiwa na ukaribu wao? Hauumii labda?
Kwa nini? Kwa sababu mimi mzee niko busy sana na music mzee wangu. Yeah. Mimi niko busy sana na music. Kama hivyo umekuja umenikuta studio, kama studio kama hivi kinyama mambo. Yeah.
Sawa, Liki, najua umenikwepa kwepa sana, lakini kutokana na majibu yako kwa mtu ambaye anatazama interview hii atakuwa ameelewa hasa kitu gani ambacho umekigusia au
Sasa jibu gani unataka nikujibu mzee wangu? Jibu gani unataka nikujibu?
kwa majibu ambayo unanipa ni kama mtu ambaye haulihitaji kuliongelea jambo kuliweka wazi, labda unaogopa la ugomvi baina yako na ex wako Gigi na vitu kama hivyo, au labda hutaki uhasama maisha mengine yaendelee. Ndio maana kwenye swala la ningekuuliza swala la Gigi la mahusiano unakuwa
Maisha yaendelee mengine.
kwa maana halisi kwamba hutaki tena mambo ya bifu, maisha mengine yaendelee.
Mimi mzee kwanza beef kitu ambacho mimi nimefunzwa, mimi sinaga beef na mtu. Yaani tunaweza kama hivi mimi na mshikaji wangu right akanzingua. Unajua zile. Lakini baadaye kashwari tu maana. Yaani sinaga ile kusema eti nikuweke kinyongo sijui never.
Ushawahi kutokea tofauti labda kati yako wewe na Gigi wakati mpo kwenye mahusiano? Kugombana kabisa hivi?
Mzee wangu. Kwa hiyo mtu ukiwa na mpenzi wako lazima vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Kwa hiyo hivyo
Na ulichukuliaje hiyo scenario, yani kwamba ulivyokuwa na hasira labda au yeye alivyokuwa na hasira, wewe ulichukuliaje hiyo scenario kuikwepa?
bwana sijajua bwana, kitambo sana mzee wangu. Yeah.
Kwa hiyo hata kugombana kwenu sio ugomvi chanzo cha kuachana kwenu. Umeshtukia tu.
Yote hayo mimi siyajui mzee wangu. Yaani da noma sana. Mimi siyajui bro.
Sawa, kwa wale wanaojiuliza labda unajua kuna wasichana wanatamani, natamani ningekuwa nimepata nafasi kuwa kwenye penzi bwana na Liki labda na vitu kama hivyo. Liki, uko single sasa hivi au relation status yako inasomaje?
Focus. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Ukimaanisha?
Focus, piga kazi nyingi sana. Vitu piga kazi nyingi sana. Kama Talent music kama una kazi yako, focus katika music kwanza, mapenzi yapo.
Sawa, umeweza kukiona ambacho amekiposti ya Godfather wa muziki wa Tanzania, naweza nikamuita hivyo Majizo, au mdau mkubwa sana wa muziki Tanzania. Ameweza kufungua kiupande wake kuhusiana na hii scenario ambayo inaendelea kati ya mashabiki na wasanii. Wewe ukiwa kama msanii, take yako ni ipi baada ya Godfather wa muziki Majizo kuongea kwa point yake ile? Wengi wametoa mitazamo yao. Wewe mtazamo wako ni upi?
Kwa mimi hapo hiyo swala siwezi nikalijadili sana, lakini kama ameongea kwa wema, inshallah. Yeah, mimi sijaona kibaya pale. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ambariki. Yeah, hakuna kibaya ambacho kimetendeka wala kifanyaje. Kinyamwezi.
Na wewe ni pia ni msanii kati ya wale wasanii ambao wanahofia kuachia ngoma muda huu hasa mwezi wa 12 huu kwa kuogopa hii tempa ya mashabiki.
Hapana, kila msanii ana principles zake. Yeah, mi kuachia ngoma sasa hivi bado. Mpaka next year I think. Yeah.
Vipi lakini nakumbuka ulikuwa una ukaribu sana na Jonijo. Vipi simu zinaita, mnaendelea ushikaji na vitu kama hivyo? Ni rafiki yake Gigi nakumbuka.
Alikuwa ni brother tu Kinyamwezi. Yeah.
Vipi sasa hivi mnaongea, simu zinaita?
Mi shwari, maana sina ubaya na mtu mzee. Yeah. Hivyo yani Kinyamwezi.
Sawa. Chochote Liki, kwa kumalizia kwa watazamaji, nini tutegemee sasa? Tuliweza kuona Liki umeweza kutuachia ngoma tofauti tofauti, ukaja pia na collab ambayo ilikuwa ni mpenzi wako Gigi, na sasa hivi sasa tutegemee nini hasa mashabiki ambao unatuacha bado kwenye mabano kwamba vipi hapa penzi la ndugu yetu, vipi hapa, tutegemee nini hasa, kitu kipi?
Tutegemee mawe mengi sana, madude mengi sana, makolabo. Yeah, ndo iko mimi nachoomba mashabiki wazidi kutusupport, wazidi kunisupport. Na mimi kesho yangu ije kuwa poa. Mimi nawakubali sana maninja wote. Yeah, so
Yes, bwana, nimepiga naye story Liki na imani utakuwa umeelewa kwa upande wako kama umeweza kumsikiliza vizuri, lakini kitu ambacho kinachoendelea ameweza kufunguka mwenyewe. Sasa mimi sina tena mengi ya kuongezea zaidi. Nitakuwa mnafiki na nitakuwa naongeza chumvi. Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea ST Bongo na imani utakuwa umeenjoy sana. Liki vipi? Maana wasanii nyinyi bwana, mkishatoka kwenye mahusiano mchelewi ngoma za kwanza kuwasema ma ex na vitu kama hivyo. Tujiandae kwa upande huo.
Amna, mimi nafanya muziki tu mzee wangu, mbona mimi sina noma. Yeah,
Hivi ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi, ambapo ikiwa kama GIGY Money ndo msanii wako wa kwanza wa kike kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, au unakosea?
wasanii wote wa kike ambao wanafanya vizuri, mimi natamani kufanya nao nyimbo. Yeah.
Ni nani ambaye huwa unamsikilizaga sana, ambapo asilimia kubwa akitoa ngoma lazima utaisikiliza?
Na wasikiliza wote. Yeah, mimi nawasikiliza wote. Nasikiliza nyimbo nzuri tu yote ya msanii wa kike.
Yes, bwana, mimi naomba tutakuwa umeenjoy sana. Mimi ya kwangu haya ni haya hapa muda huu, mpaka baadaye, usiende popote.
ST Bongo, nyumbani kwanza.